Sukari robo. Kenge nyie. Mimi ndio mwanaume wenu aka Ndonga. Sukari robo. Bingo.
Wewe.
Sio siku nyingi sana, kama siku mbili tatu hivi. Ehe, nini changamoto? Hebu elezea bwana.
Sasa Mzome sasa hivi haeleweki mbele wala nyuma. Sasa hivi tutamzika tena kamba tatu. Na usipoangalia tutamuongeza ya tano. Yule bwana juzi alikuwa anatoroka. Baada ya kutoroka ule mkeo mweupe yule, sikamfuma, alikuwa anasonga ugali, basi alirusha lile jungu ile pa! Kamati hapa unaambiwa haeleweki. Labda akafanya sajali Uturuki. Maana ukimwangalia sura yake kama kalio la mfungwa maskini ya Mungu. Jamani.
We Kicheko. We nisikilize bwana. Kama nilivyokuambia mimi nina dili la hela hapa. Faili langu hapa linaelekea huku, kuna mipango yangu ya hela. Sasa unavyomvuruga vuruga hivi, nikifika mbele huko nikasahau dili gani nilikuwa nafikiria. Nyosha maelezo. We Mzome imekwaje? Hebu nipe data kamili.
Basi ninavyokuambia kafumaniwa. Kwa hiyo unaandika maelezo sio?
Mambo kwa ushahidi.
Kafumaniwa bwana ule Mzome, na sasa hivi yule bwana ndani atoki. Ndani na yeye. Mara kapigwa kitasa huku, kapigwa kitasa huku, mara kapigwa huku. Juzi tu nimetoka kumnyosha mgongo huku. Nikamwambia wake zako si wapo. Wamenipiga.
Haya, shikilia goma mwanangu, tuliza. Hivi we, mimi nakushangaa sana. Yaani we kwa umri wako saizi huenda ningesema ni wale vijana ambao wanapambania maisha. Lakini wewe unapambania maisha ya watu. Umbea umeweka mbele kijana wewe. Roho imekutoka kwa kusubiria umbea utaupata wapi? We mtaa wote huu una kazi ya kuchokonoa chokonoa tu wenzio hapo, ujue wamefanya nini, wamekosea wapi. Alafu nikuulize wewe una demu wewe?
Medemu sina.
Unabidi upate demu wewe.
Huko
Wewe ukipata demu akili itakukaa sawa. Kwa sababu mawazo kama hayo utakuwa unaanza tu kufanikiwa wewe na mkeo. Unasikia? Kwa sababu unashangaa. Hivi kweli mtu mwenye akili timamu itafikia kipindi anaacha kutafuta hela, anatafuta umbea?
Haya yamekuja hayo.
Haya kwangu hayo sio mengi sana. Ya tunasema ni mvua ya rasharasha, mvua ya msimu.
Hauna mwanya Tengo.
Asina mwanya. Ningekuwa navyo hivyo sasa nishakulowesha. Unasikia? Kwa ninachokuambia ni hivi. Habari ya kufuatilia maisha ya watu acha. Unasikia?
Tulia. Aya, baba Ndonga. Mume wangu, hivi hili ndonga lako linafanya kazi kweli?
Mm.
Yaani wewe mwenyewe hujielewi hapo ulipo. Unataka sisi tukufanyie nini? Labda mimi na dada yangu tufanye kitu gani ambacho tutafanya wewe utulie? Tunajipikilisha sisi. Tunafanya kila kitu tukuhendo. Tukurudishe kwenye mstari unyooke, uelewe kwamba una wake wawili wanakupenda na kukuthamini na kukujali. Lakini we wala akili yako inawaza uzinzi, uzinzi, uzinzi kila muda. Aya, naomba uniambie. Wewe tena ambaye miguu yako haitulii, kiguu na njia. Kama utasema mamako mzazi kipindi na mimba yako alikuwa anapenda sana kula miguu ya kuku. Unaenda wapi?
Sasa mimi nikwambie kitu hiki kimoja. Mimi nilikuwa natoka zangu nje, lakini sio kwa maana natoka nje. Nilikuwa natoka zangu nje hapo niende nikaandike tangazo. Tangazo hili linalohusu ikisema kwamba hauruhusiwi kutupa taka eneo hili, ukikamatwa faini shilingi 50,000. Ndio maana nikachukua mkaa wangu mwenyewe niende nikaandike tangazo hapo nje, kipenzi changu habibti,
Uko utaandika wapi?
kwenye geti hapo.
Ili geti hili jeusi. Na mkao mweusi uko unaandikaje?
Umbele geti jeusi, taandika basi kwenye ukuta hapo mweupe.
Yaani wewe mume wangu ni muongo. Kwa nini lakini utulie wewe? Unataka nini sasa? Unataka tukupe nini kwa mpalange? Ili utupe zambi au?
Hilo ni eneo bwana, watu wanakaa huko.
Kwa hiyo
Sasa ukiniuzia kwa Mpalange, ukinipa kwa Mpalange yote ile, mimi siwezi kuhamisha wale hela hizo sina bwana, kipenzi changu habibti. Watu ni wengi na majengo yao ni mengi sana pale kwa Mpalange.
Aya, sema unataka nini? Maana kila kitu tunakufanyia, unataka nini kingine? Mbona utulii wewe?
Nimekumbuka bwana. Ndonga yangu hii niko naipeleka kwa Kilamba Ukwaju. Niko na pale ngutana Kilamba Ukwaju tunywe gahawa tubadilishane mawazo kama wanaume. Ndio hivyo kipenzi changu habibti.
Unaenda kwa kuwadi wako. Kuwadi wako ndio unaenda kumfuata. Yaani mimi Kilamba ndo sitaki hata kumuona. Ndio anayekufundisha wewe kila kitu, uzinzi na kila kitu. Maisha yake yanamshinda huko, kutwa kuja hapa. Uenda kula, unaenda kula nini huko? Kitu gani kinachokupeleka kwa mwanamume mwenzio? Hakuna kutoka ndani.
Wewe mke mkubwa mke mdogo?
Sijui utajua wewe.
Maana amri zako kama za mke mkubwa, wakati mke mkubwa kakaa na ntuli.
Utajua wewe, twende ndani.
Sasa uoe.
Niyo mimi tena? Yaani yule Mzome tu wawili wanamshinda. Je, mimi itakuwaje?
Sasa wewe itakusaidia kidogo kupunguza punguza umbea kwa sababu wewe mtoto wa kiume. Unasikia?
Sio kwa kipigo kile. Mara huyu anapigwa huku, mara huku. Juzi tu kaniambia nije nimkande mgongo. Nikauliza wake zake wako wapi?
Ndio maana nikasema hivi, ili ujue namna ndoa inavyoenda na yale mambo yote, na wewe unatakiwa uoe ili upate akili, zile changamoto uzione, kuliko wewe uko unatumia tu kichwa chako kuchukua umbea kupeleka watu wengine. Sawa? Uoe huyu, aoe sasa hivi. Marufuku, tafuta demu. Wewe unaonekana uchuji wewe. Wewe ungekuwa unachuja wewe kidogo, akili ingekukasa. Wewe unachuja. Wewe nyinyi ndio mnatuchezeshaga mkiingiaga bafuni nyinyi. Sabuni tunaiacha kubwa, tukiingia mara pili tunakuta kisabuni kidogo.
Siku moja moja hivyo nafanyaga hivyo.
Ndio uoe sasa.
Sasa kwa mfano sasa nikuoe wewe, unasemaje?
Sio wewe uoe. Huyo hapo ndo aoe, kwa sababu mimi huyo naye kashaoa. Unasikia? Alafu nikuulize. Unajua left na kasi sehemu gani?
Kulia hiyo.
Inaitwa left hook. Nikikupiga moja moja tu unameza meno.
Inaweza katoka hiyo.
Unameza meno. Unasikia? Haya, achanganya. Chapwa.
Au sio?
Oya. Oya we.
Kama nimetoroka Milembe.
Takugoga.
Yaani wenyewe unisumbui kwa lolote. Mimi nimekuangalia tu. Hapa niko vile sijaa. Si unajua? Au utafutia jiwe.
Hapo nimezungusha mwili tu. Umekimbia. Ningeinama chini. Sisi zamani tumetumia kumwangalia Bruce Lee kwenye video, ametukaa kichwani. Mimi hasira zangu kula maganda kakaya. Hizo kichwa. Tai. Haina shida.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Ni hivyo tu nilitaka kujua. Si unajua tena mtu akitoka huko pombe njaa. Ni hivyo tu ndugu. Lakini ile pale sio nguo ya Jordan. Na kama ni nguo ya Jordan, umekuwa umefuata nini?
Dada, hata mimi nashangaa, lakini unajua jana mimi nilifua. Itakuwa wakati naanua nguo, hii nguo nilifananisha na topu ina rangi kama hizo. Itakuwa nimeifananisha nimeanua. Hata hivyo nimeshtuka pia saa hizi. Ni hivyo tu.
Yaani unacheka. Yaani dada unacheka kabisa, umerelax, moyo wako mweupe. Eh? Unajua huko nje kinatokea kitu gani au kinaendelea nini?
Mbona sikuelewi?
Yaani naomba tusikaribishe ile misemo ya watu kwamba sisi makubwa majinga. Nyumba kubwa jinga nadhani unaijua.
Ah, ile nyimbo ya babu jinga ina maufikiri mali yako inaliwa.
Babu jinga kama ufikiri mali yako inaliwa.
Mbona sasa sikuelewi?
Utanielewa. Husband material alikuwa anatoroka hivyo.
Unasemaje?
Mimi fanya kumdakia mlangoni alikuwa anatoroka. Wewe umekaa hapa huna moja wala 100.
Hapana, nimechoka. Hivi mwanaume ana nini jamani? Ana nini? Sasa sikia nikwambie, nimechoka kuongea na kukausha haya mate yangu. Koo langu kuna muda inahitajika lipumzike kama ninavyopumzisha mwili na akili yangu. Sasa mguu wangu, mguu wa kwake mpaka kwa hiyo kisebongo wake. Nikajua kitu gani kinachomfanya mpaka atulii nyumbani.
Tulia dadangu. Jamani. Yaani unajua haya mambo ukitumia hasira huwezi ukajua chochote. Haya tumetumia hasira saa zile. Katupeleka wewe mtaa mzima tumezunguka tumepata nini? Mimi nachokiona hapa twende na taratibu. Yaani uzamwamwa taratibu tutamjua mwanamke. Lakini usitumie hasira hivyo hatutomjua.
Yaani kinachoniumiza mimi ubongo wangu, akili mpaka inakosa kutulia. Unajua yule mwanaume alikuja na Kiarabu chake. Yaani kama unavyomjua mumeo. Mke wangu ni mimi hapa. Nataka kuongeza masna, nataka mke wa pili, nini nini, hakusaidie. Mimi sasa kwa huruma yangu nikasema alif be naijua, subiri nizakezo swawabu za mume wangu. Aya baba, oa, akakuleta wewe. Nimeridhika sasa. Kitu gani kinachomfanya hatulii, hashibi na sisi? Sasa nataka nikajue kitu gani alichokuwa nacho huyo mwanamke. Sura katuzidi, rangi kanizidi, umbo lako kakuzidi.
Yeye ndio maana nakwambia kila mtu ina mume. Yaani mimi binafsi nawaza, kwani nini hatumpi? Maana wanawake tupo wawili. Akitaka chochote anapewa. Huku zamu huku zamu. Kule anafuata nini? Unajua kuna muda unajiona kama umepungukiwa na kitu hivi, lakini nasema ni tamaa tu. Si unanielewa dadangu? Kwa hiyo hapa twende taratibu, lakini tukipiga makelele tunaongezewa mke wa tatu hapa.
Kidogo unaanza kuniambia maneno fulani hivi. Yaani malaini laini, baada ya kunipa lile libwege unanipa wewe sasa. Maneno ya kiutu uzima. Sijui unanielewa?
Nimekuwa mpaka naingia.
Yaani unavyoongea vinaniingia kwenye hizi tundu za masikio. Acha nifuatilie na nichukue ile misimu ya wahenga walichokuwa wanakisema.
Kubali kuwa hanisi hata kama rijali. Acha tujishushe tumpe cheo yule mshenzi wa tabia. Mimi nimekusikiliza mdogo wangu. Kwa sasa hivi naona umekuwa.
Umenielewa sasa. Taratibu nataingia. Taratibu. Kwa ndugu yangu.
Yatatushinda.